So wakati tunasisitiza kula vyakula sahihi, tusile wali, tusile mawanga, tusile nini, tusile nini, it's not about kula tu ili tupungue, it's about kuwa na afya pia. And ubaya kwamba kitu kimoja ambacho wengi hawajagundua kuwa wakati unakula vyakula vya hovyo ambao sio sahihi, mwili wako hauwezi communicate, yani tumbo, okay, kuna billions of good bacteria here, okay. Hii ndio kila kitu. Ukiharibu hii umeharibu kila kitu. Hii haiwezi communicate na ubongo, sawa? Nitakwambia kitu kimoja. Umewahi kuona mtu anakunywa bia kreti moja mbili, anaweza kazimaliza vizuri na atosheki, kwa sababu tumbo haliwezi communicate na ubongo, haijui kile kinachoingia ni nini. Lakini mtu huyo huyo akinywa maji hawezi kumaliza hata lita 2 kwa siku nzima, kwa sababu tumbo linaweza communicate na ubongo. So kwa tunasema kunywa maji mengi kwa sababu gani? Maji ni muhimu. So kuna wakati tumbo lako na ubongo utakwambia, "No, now we have enough, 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 hatuwezi kunywa maji tena." You have to